Katika ibada hii tunapowakumbuka wenzetu mapadre ambao tuliishi nao na wengine hatukuwaona ni miaka mingi iliyopita, na baadhi ambao tuliwajua, tuliwapenda, lakini hatunao tena. Mwenyezi Mungu ambaye ni Baba mwema, ana upendo usiokoma, tunaamini amewapokea huko mbinguni. Tunatumia nafasi hii kukumbushana hata sisi wajibu wetu katika maisha, kwamba sisi hapa tulipo ni wapita njia. Ipo siku wenzetu watasali na kutuombea kama ambavyo leo tunawakumbuka, tunawaombea wenzetu mapadre. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema mbinguni. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni.
Tuombe. E Mungu, ulimfanya mwanao wa pekee afike mbinguni baada ya kushinda mauti. Tunakuomba wajalie watumishi wako marehemu mapadre wetu, ili baada ya kushinda mauti ya maisha haya waweze kukutazama milele wewe uliyemuumba na Mkombozi. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Sulemani. Roho za wenye haki wamo mkononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao. Bali wao wenyewe wamo katika amani, kwa sababu hata ikiwa wanavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa. Na wakiisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili, kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali misri ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama vimulimuli katika mabua makavu watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema za wateule wake. Neno la Bwana.
Na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristu alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia tutajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana. Shangilio. Mapenzi yake ya Baba yangu ni haya, asema Bwana, ya kwamba kila amtazamie Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, Na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Basi nipende kushukuru Baba Askofu kukubali wazo la UMAWATA kwamba kuwepo na siku ya leo kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu makleri wa zamani na wa hivi karibuni ambao waliaga dunia. Kwa kweli ni mwanzo mpya na ni jambo ambalo ni la kicho, lina faida, kwa sababu kukumbuka ni kurejea historia za kile ambacho unataka kukikumbuka. Sisi tunataka kurejea historia ya makleri, ikiwa nasema kuna maaskofu na mapadre wa misionari, lakini pia na wazawa ambao wametuingizia imani, wakaiendeleza imani mpaka leo. Wengine tunafaidi matunda yake, lakini wenyewe wameshatangulia mbele za haki, mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo MAWATA, pongezini sana, na hata mapadri wenzetu wa misionari kwa kuipokea hili wazo la kuja leo kusali. Mapadri hao wengine wamezikwa Mwanza, lakini wengine pengine wamezikwa mbali, lakini tunataka kuwakumbuka kwa kuwaombea. Masomo yanatuambia wametimiza haki. Huyu mtu mwenye haki ni nani? Leo tumtafakari mtu mwenye haki, yule mkleri ambaye alijishughulisha kuifundisha imani, kuihubiri na kuimega hiyo imani katika altare takatifu kwa adhimisho la misa. Hawa wenye haki walikuwa sio wajinga, walikuwa sio wapumbavu, ingawa kwa watu wengine walionekana hivyo, lakini mlishawahi kuona padri mjinga nyinyi au mpumbavu? Tumsifu Yesu Kristo. Mlishawahi kuona padri mjinga na mpumbavu? Wengine hapa watoto mtakuwa mapadri. Hapa kupita seminari siku hizi ni division 1, unaenda unachaguliwa, sio mjinga wewe, sio mpumbavu. Kuna wengine mpaka ni madokta hapa, kuna madokta katika sekta mbalimbali, sio wajinga hao. Wengine ni wazuri kisura, wengine wana vipaji mbalimbali, kama katoto kakija kuwa kakubwa kakawa kapadri, anapiga kinanda vizuri, sio? Ni kipaji hicho. Lakini akichagua kuwa kapadri kama hawa, kipaji chake sio hasara, ni faida. Kwa hiyo kila padri aliyepo hapa na wale waliotutangulia ni faida. Ndio maana Sulemani anasema hekima ndio hiyo, unachagua kile kitu sio kwa sababu eti huwezi kingine. Mapadri hawakuchagua upadri kwa sababu hawakuweza vitu vingine vya kiraia. Ni kwamba wamesikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, wakasema nitume mimi, wakaenda kutumikia huko popote walipokuwa wamepangwa, kama sisi wengine ambavyo tumepangwa. Kwa hiyo tukikumbuka, tunajiangalia, mimi na Amos hapa najiangalia kwamba ni tunda lazima la padri, na wala sio padri mmoja, pengine mapadri wengi na wengine bado wanaishi hapa ambao wamenisaidia kufikia hatua hii. Kwa hiyo ninaporejea, najirejea na mimi mwenyewe nasema Mungu asante, kwa sababu kulikuwa na hii jamaa Ambayo ilikuwa na karama zote, hata zingeamua kuoa zipadri, zingeoa tu zikafanya familia nzuri, lakini zikajiachisha hayo matamu, zikaja kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa wengine inaweza kuwa ni upumbavu, inaweza kuwa ni ujinga. Wengine kama misionari walikufa kwa sababu ya magonjwa, wakitafuta haki ya Mwenyezi Mungu ipambe mahali mbalimbali. Kwa hiyo tuseme wote, Mungu asante kwa sababu ya hiyo kazi njema ambayo ni ya haki kabisa katika ulimwengu iliyofanywa na mapadri walio na maaskofu waliotangulia mbele za haki. Na ndio maana somo la pili pia Paulo anasema kwamba hawa watu wametenda tu kazi, hawa mapadri mnaowaona. Ya Mungu vipi, mbona unanicheki sasa? Pendo la Mungu limeshamiminwa katika ubatizo, lakini katika karama. Hata tunazungumzia mapadri, tungezungumzia wale wenye ndoa na familia, napo ingekuwa ni kitu kingine. Tungezungumzia watawa, ni kitu kingine pia. Lakini leo tunazungumzia sekta hii ya mapadri. Hawakosi tumaini. Unaweza kuona padri, leo nimeanguka, leo nina nguvu, kesho nimekasirika, leo ninatabasamu. Ni kwa sababu nilichomiminiwa ni upendo wa Mwenyezi Mungu, na lazima mimi nijitahidi kuugawa huo upendo katika mazingira yote. Nacho hicho tunataka kukikumbuka kwa maaskofu na mapadri waliotutangulia, walijazwa lile tumaini, wakalipokea pendo la Mwenyezi Mungu na wakalishughulikia mpaka ambapo Mwenyezi Mungu aliwaita. Na hiyo nayo ni haki. Paulo anasema ni haki hiyo. Kwa hiyo sisi hatukuji kukumbuka ujinga, upumbavu, tunakuja kukumbuka upendo wa Mungu uliomiminwa ndani ya mapadre, na huo ukawapa tumaini, na wanapotumwa wanaenda hata katika mazingira magumu, hata katika mazingira ya kukataliwa, ya kusemwa vibaya, na hawasemi kwamba kwanza msibabaishe, nimesoma sana kama nyinyi tu wengine, lakini pia nina vipaji vingi, naweza kutoka hapa nikaenda nikafanya kitu chochote. Tunaweza kusema wakati fulani kuwaeleza pia, kwa sababu unakuta wakati anasema sasa wewe unataka kunijaribu, pengine nasimama nasema sasa na mimi ni binadamu kama wewe, nimefuata njia hii, sio mbaya kama ulivyofuata ya kwako, nijiteteepo basi na mimi, kwa sababu sio mjinga pia. Katika Injili tunarudia sasa lile lile, tunamshukuru Mungu kwa sababu haya majamaa, sema jamaa mapadri na wale waliotutangulia mengine, yaani ukifikiria kabisa lina padri linaacha, lina karama zote hizo, linaacha yale malimwengu siasa. Utakuta wanasiasa wanatukana mapadri, wanafanya nini, wanasema tu vibaya, wanatukana vile, lakini mapadri wanaendelea kuwa mapadri tu. Anaweza kukuta hata maaskofu wametukana hapa, nyinyi vipi, tafuteni pesa sijui kitu gani na nini kule. Hawaachi waskofu, wanasema ngoja tuwaonyeshe sasa. Ni kwa sababu wanajua kwamba mzigo waliotwikwa ni mwepesi, kwa sababu aliyojitwika kwanza huo mzigo ni Yesu Kristo. Yeye kwa asili alikuwa Mungu, lakini akufikiria ile namna ya kuwa ya Mungu ni kitu cha kung'ang'ania. Kwa nini? Kwa nguvu. Kwa Filipi hiyo sura ya 2 inatueleza, akaachilia yote. Mapadri wanaachilia yote, wanaweza kutafuta hicho wanachoambiwa pesa, wanaweza kutafuta umaarufu, wanaweza kutafuta hata kuingia, hata ukiamua kuingia kwenye siasa wanaweza tu, kwa sababu wanasoma uraia, masuala mtambuka haya. Hadi leo kanisa linaendelea kushamiri na kustawi, na wakati mwingine kusimama katikati na kusema hiki kitu hapana, hiki kitu sawa, hata kuwasahihisha viongozi wa vyama na serikali kwa mambo ambayo hayaendi. Basi tunaporejea hayo mazuri na kuwakumbuka ndugu zetu marehemu, tuendelee sasa kuwaombea maaskofu, mapadri waliomo wanaofanya kazi ile ile ambayo Kristo ameikabidhi kwao kama alivyokuwa amekabidhi kwa watangulizi wao, ili waendelee kumtumikia bila kuchoka, wakiweka tumaini lao haya, kwa sababu ni katika upendo wa Mwenyezi Mungu tunatumikia. Lakini pia na nyinyi ambao sio mapadri wala maaskofu, mjiombee katika ule upadre wa ubatizo, muweze kuwa kweli manabii, makuhani na wafalme.
Kuyatawala na kuyabadilisha mazingira ya ulimwengu huu yamwelekee Mungu zaidi. Yule mwenye familia akazane kuishi vizuri katika familia yake, yule mtawa aishi vizuri katika wakfu wake. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele wape e Bwana, wastarehe kwa amani. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani.
Basi ndugu zangu, tusimame tumuombe Baba mwema, Mwenyezi Mungu Baba mwenye huruma, asikilize sala zetu kwa na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuitikie, twakuomba utusikie.
Tuwaombee ndugu zetu marehemu. Mwenyezi Mungu aweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako wake huyu hawa ndugu zetu waliosafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba uwapokee mbinguni ndugu zetu mapadre marehemu waliokula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana, tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana, tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu wote, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wake mbinguni. E Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uitazame kwa wema dhabihu tunayokutolea kwa ajili ya watumishi wako mapadre marehemu wetu, na hao uliowajalia heshima ya imani ya Kristo, wajalie pia tuzo yake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe.
Alipotolewa alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu mkuu wetu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, wakleriko wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu,
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke watumishi wako marehemu mapadre wetu uliowaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika Miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake anaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Katika ubatizo uliwapa neema yako, na sasa uwape furaha kamili ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimwalike katibu wa UMAWATA Jimbo Kuu la Mwanza kwa ajili ya neno. Baada ya neno tutapata utaratibu utakaoendelea mara baada ya adhimisho hili. Karibu.
Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Mheshimiwa sana Padre Valentine Kabate, makamu wa Baba Askofu, waheshimiwa mapadri wote, watawa na ndugu zangu waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa nafasi ya kwanza, kwa niaba ya Umoja wa Mapadri Wazalendo wa Jimbo Kuu la Mwanza na mapadri tunaofanya utume katika Jimbo Kuu la Mwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama katika siku hii ya leo ambapo tunawakumbuka ndugu zetu wa kleli waliofanya utume katika jimbo letu. Lakini kwa nafasi ya pili tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kuwa pamoja nasi na kutuongoza katika adhimisho hili la misa takatifu. Nashukuru waheshimiwa mapadri wenzangu kwa ushiriki wenu katika tukio hili, lakini zaidi sana tunazishukuru parokia na taasisi ambazo kwa namna moja ama nyingine wamewezesha pia tukio hili kufanyika. Tunamshukuru Baba Gambela pamoja na jumuiya ya seminari kwa maandalizi yao na ushiriki wao pamoja nasi katika tukio hili. Na pia tunawashukuru waumini wote ikiwemo makundi maalum kama ya WAWATA kwa ushiriki wao wa pekee katika tukio hili. Tunapenda kufanya utambulisho mfupi kwa makundi mbalimbali yaliyoko hapa, tukianza na wenyeji ambao wa tukio hili ambao ni mapadri. Tunatambulisha mapadri katika makundi makubwa mawili. Tukianza na wale mapadri wana Jimbo Kuu la Mwanza, tunaomba kwa umoja wetu tusimame. Mapadri wana jimbo, asanteni. Kwa mapadri wa misionari wanaofanya kazi katika jimbo letu kuu la Mwanza, tunaomba pia wasimame. Asanteni. Kuna Padri Talekwa tunamtambulisha kwa namna ya pekee, sio misionari, lakini ni padri anafanya kazi katika Jimbo Kuu la Mwanza. Wameungana, wamekuwa wawili na Padri Nyamungu, kwa hiyo asanteni. Kwa upande wa mapadri tunao mapadri wageni ambao ni wageni wa Padri Profesa Nicholas Segeja. Yupo kapelano wa kule ambako Padri Segeja anafanyia kazi. Tunakuomba popote ulipo, chaplain wa Kuea. Ana msafara wake, kuna watu waliotoka Kuea walioambatana na kapelano, na wenyewe tunaomba tu wasimame sijui mara moja. Hawa ni mapadri na waumini waliotoka Kuea kwa ajili ya jambo maalum na Profesa Segeja. Kuna mapadri paroko wa mahali ambapo Padri Segeja alipata changamoto kidogo. Paroko wa mahali wa parokia ile ambapo alipatia changamoto Padri Segeja, tunakuomba pia usimame pamoja na wale walioambatana nao. Sasa mapadri tutakuja tuwape nafasi kidogo Kusema Profesa aliomba waseme kidogo kutokea kule Kenya. Lakini pia kuna padri ambaye ametokea Singida. Padri ametokea Singida, yupo na yeye ni katika msafara huo wa Profesa Segeja. Alafu kuna kundi jingine la mwisho, ni mapadri wenyewe bado wako njiani, lakini kuna watawa kutoka Mbeya. Basi masista kutoka Mbeya, msafara Padre Nicholas Segeja na walei pia. Asanteni. Lakini katika utambulisho nimeelezwa kuna mapadri wa Kigoma. Mapadri wa Kigoma, Padri Tuhoye, yeye ni padri wa Kigoma lakini pia ni mzao wa Jimbo Kuu la Mwanza. Karibu sana. Kwa upande wa utambulisho, tutambulishe jumuiya ya seminari, wafanyakazi wa seminari, Baba Gambela na timu yako ya walezi, lakini pia na wafanyakazi wale wa seminari. Naweza mkasimama. Asanteni. Alafu jumuiya ya seminari inaundwa pia na wanafunzi. Wanafunzi tu katika umoja wenu, ingawa mnatambulika kwa sare, tunaomba msimame kwa heshima kidogo. Asanteni. Kuna kundi la waumini walei wa Jimbo Kuu la Mwanza, wale ambao mmeshiriki pamoja nasi. Najua mtakuwepo wachache. Waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza. Waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza, asanteni sana kwa kushiriki nasi. Basi katika utambulisho pia najulishwa kuna ndugu yetu Dr. John Pima kutoka Arusha. Huyu ni mseminari wa zamani, walikuwa wanamuita Solomoni, alikuwa self reliance prefect nyakati hizo. Baadaye akawa kiranja mkuu wa seminari hii miaka hiyo. Karibu sana ndugu yetu. Basi kwa upande wa utambulisho, bila ya shaka hakuna tuliyemsahau. Upande wa shukrani tulisahau kumshukuru mhubiri wetu wa leo, Padri Nabii Amosi. Ndugu yetu, nakupongeza sana. Nimekumbushwa na Nyamungu, lakini tukushukuru. Basi kutakuwa na matangazo machache. Padri Segeja aliomba wale mapadri Kapilano kama na neno fupi la kusema. Waanze mwenyeji wenu awakaribishe mama kwenye keti pale. Baba Segeja, tafadhali.
Mababa mapadri wenzangu, wazalendo na wale wa misionari, wana wa Mungu wote, walei watawa na ndugu ya kanisa la Mungu wa seminaristi, Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Labda ni kuwaita tu hawa ambao baba aliyekuwa anatangaza amesema waseme neno kidogo, na nilazimishe tu kwa ruhusa ya Baba Askofu Mkuu kusema asante kuwa sehemu ya adhimisho hili takatifu ambalo limenitafakarisha sana. Baba Askofu Mkuu, mara nyingi tunapozika mapadri wenzetu mimi huwa siko hapa. Nimefika nikasikia mwili ni kama unatoka jasho, labda ningekuwa mmoja wa mapadri mnaowaombea leo, pengine kama hukuona kilichotokea unaweza kufanya mzaha wowote kama una mazoea hayo, lakini nimesikia kama sijui. Na nakushukuru Baba Askofu, tumechelewa misa, ulipiga simu kama mnatusubiri, Lakini niseme asante kwa yote aliyoyatenda Mungu na nguvu ya Mungu kupitia maombezi yenu wote, mapadre wenzangu na waamini wote. Basi Baba Kapelano, karibu kwa neno fupi.
Asante sana Profesa Sekeja. Naitwa Padre Danstan Epalat, kapelano kule Kwea Gaba Campus Chaplaincy. Mambo mawili hivi. Kwanza, kuwashukuru kwa makaribisho mazuri, tumekuja kundi kubwa. Kuna pale staff wa campus, kuna pale Wakristu wanaishi jirani na chaplaincy ambao ni sehemu ya chaplaincy, alafu pia upande wa yule paroko aliyesemekana namna alisema, kuna Wakristo wa kutoka kule. Pili, neno langu ni kuwafahamisheni tu kidogo kuhusu Kwea Gaba, kwamba kule kuna sehemu ya chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa, Gaba Campus. Pia kuna sehemu ya Amesea Pastoral Institute. Basi ukitaka kuongeza elimu, karibu Catholic University Campus Education, masomo mbalimbali. Kama umechoka kidogo kikazi, unakuja Amesea Pastoral Institute kupumzika na kuongeza maarifa. Pia so kuna sabbatical program kwa wale wamefanya kazi wamechoka, wanataka nafasi ya kupumzika kidogo, so mnakaribishwa. Alafu pia ukitaka kuja kupumzika na kuongeza maarifa, kuna renewal program, diploma in pastoral ministry ya kufanya kusaidia kupata mtazamo mpya katika kazi. Kwa hivyo nasema karibuni sana Gaba. Asante.
Sasa nikuombe Padre Dr. Njoroge, Baba Paroko, huwa walisema utajieleza mwenyewe. Huyu ni mtu wa habari pia jimboni kwao na anafundisha chuo kikuu Moi.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mapadre wenzangu na waseminaristi wetu ambao ni wa dhamana sana na Wakristo wote kwa ujumla, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa jina ni Padre Frederick Njoroge Cairo. Ni kuna vile niliteuliwa na Mwenyezi Mungu niweze kuwa paroko wa huyu mzee wa kazi. Kwa hivyo aliamua kufanya renewal program, sio kule Gaba, lakini kwenye parokia yangu. Amekuwa padre wangu msaidizi kwa takriban miaka 4. Kwa hivyo mwaka huu ndio alikuwa anatamatisha injili ya kuwa padre msaidizi wangu. Ndio maana kuna vile kulikuwa na mashindano kule na mwingine ambaye hakuwa na roho nzuri, baada ya mahubiri na kuwashusha malaika kutoka mbinguni akaanguka. Alianguka. Umesikia kule Kenya kuna wimbo ambao ni anguka nayo, akaanguka nayo. Kwa hivyo aliweza kupata ajali Jumapili moja. Unajua ni vizuri upate ajali ukifanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo jambo la mwisho ambalo alifanya Ilikuwa kuhubiri na akawa na ajali kidogo na akawa na shida ya mgongo. Kwa hivyo tumekuwa tukimhudumia kwa miezi hiyo kadhaa. Lakini pia kama parokia tulikuwa na wazo tangu zamani, kwa sababu mimi ni mwenyeji hapa Mwanza, nimekuwa external examiner kwenye chuo kikuu cha St. Augustine hapa, na pia nilikuja kumwona mamake Padre Segeja nilipomwachia parokia. Kwa hivyo niliwaomba wanaparokia tuje tuweze kumsalamia mama yake, na kwa hivyo tuko katika harakati hizo, na pia kakake anaadhimisha miaka 25 ya ndoa. Kwa hivyo tumekuja pia kufurahia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumpatia afya nzuri Padre Segeja, na yule yule wale wale ambao walimwangusha Padre Segeja pia wiki iliyopita walinikamata na nikawa pia na ajali mbaya. Kwa hivyo tumekuja sote kwa ajili ya misa ya shukrani. Asanteni sana kwa mapokezi haya ya kipekee. Baba Askofu, tuliambiwa lazima tuje hapa tukuone ili tuweze kupata baraka hizi za kiaskofu, na pia nakuletea salamu za askofu wetu Dominic Mengich ambaye alitupatia baraka na amekusalimu sana. Mungu awabariki na raha ya milele wape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Anguka nayo.
Asante sana Baba Njoroge. Fada kutoka Singida, tafadhali.
Mhashamu Baba Mkuu, makamu wake, wapendwa kaka zangu mapadre, ndugu zangu walei waumini, taifa la Mwenyezi Mungu, wa seminaristi Jubilei Mwanza, Sinodi Mwanza, tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre John Makabe wa shirika la Wapalotini. Nimefika Mwanza kwa ajili ya matukio ya Baba Segeja. Kama mlivyosikia, alipata ajali. Baba huyu ni mlezi wangu Kwea, lakini vile vile alikuwa ni mlezi wetu kwa jumuiya wa Tanzania waishio Nairobi alipokuwa yeye anafanya kazi Kwea, na hivyo tulikuwa naye karibu sana, na wakati wa balozi wetu wa Tanzania tulikuwa na matukio mengi sana ya kukutana kama Watanzania, sherehe mbalimbali, na baba huyu ndiye alikuwa anatuongoza, mlezi wetu. Na hivyo baada ya upadirisho nilibaki pale Nairobi kwa miaka 7. Tumekuwa tukiwa naye na wakati mwingine alikuja kuhudumia katika parokia tulikuwa naye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa zawadi yake, ni baba mwema. Mimi nafahamu alikonitoa katika malezi na ushauri wake na uchangamfu wake. Katika sherehe zetu, kama baba huyu hayupo, kila mmoja alikuwa anajiuliza, Father Segeja kama hayupo mimi siendi. Na ilikuwa hivyo, tulimpenda na tunaendelea kumpenda. Tunashukuru Mungu amekuepusha tusije tukiwa tumevaa mavazi haya. Tunayavaa kwa sababu ya wale watangulizi wetu. Naamini jioni yatabadilika, tutavaa mavazi ya utukufu ya ufufuko, kwa sababu tutakuwa tunamshukuru Mungu. Na hilo ndilo ninaloshukuru. Tunawashukuru sana kwa makaribisho hapa Mwanza. Karibuni sana Singida. Mimi ni paroko katika parokia ya Mtakatifu Leo Mkuu Makiungu, na ni dekano wa dekania hiyo. Baba unasalimiwa na Mhashamu askofu wetu Edward Mapunda. Basi tulipomwaga alisema tukusalimie. Tunashukuru sana kwa maadhimisho. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Labda tukimalizia ni waombe mababa mapadri wenzangu, kama Ninavyoendelea kuwashukuru tukiwaombea mapadre wenzetu waliotutangulia, tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa zawadi hiyo ya uhai, pamoja na hawa ndugu zetu waliotoka sehemu mbalimbali. Kwa ruhusa ya Baba Askofu, tutakuwa na misa saa 10 kumshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Mlituombea, mliniombea, labda hamkuweza kuniona, basi ni nafasi nzuri, karibuni nyumbani. Kwa ruhusa pia ya Baba Paroko Rubinza, nadhani yuko hapa. Na kesho tutakuwa na misa nyingine parokiani hapo hapo, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya ndoa ya mdogo wetu, sijui yuko hapa, nimeona wanafamilia, hata kabla hajaambiwa asimame ameshasimama. Huyo kwa kifamilia ni mkubwa kwetu kimwili. Wapungie mkono ukiashiria kuwakaribisha. Sijui kama mwenzake wa ndoa yuko hapo. Oh, usiwe na shida. Asante, asante sana. Tunasante kwa upendeleo wa kuzungumza. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tangazo moja kutoka kwa paroko wa parokia ya Ihago. Ile misa ya mazishi ya mzee Mikaeli Mugizi ingefanyika kesho imeahirishwa na badala yake itafanyika siku ya Jumatatu. Adhimisho la misa litaanza saa 4 kamili asubuhi. Nafikiri kwenye makundi ya mapadri tulijulishwa juu ya mzee Mikaeli Mugizi. Alafu baada ya shughuli za kiibada na kubariki makaburi, basi tutakaribishwa kwa ajili ya chakula cha pamoja kwa mapadri, watawa, wageni waliotufikia katika bustani ya nyuma ya nyumba ya mapadri. Bila shaka tutakuja huko Baloni kwa ajili ya kupata chakula kwa utaratibu ule ambao tutapewa kwa ajili ya miongozo yetu. Asanteni sana.
Msifu Yesu Kristo. Tusikilize utaratibu utakaofanyika. Tutaondoka hapa tukiwa tunaongozwa na watumikiaji waliobeba chetezo, alafu nyuma yake msalaba. Tutaelekea kwenye makaburi ya mapadre na mabradha kule kwa nje ya kanisa. Tutasali sala ya kubariki makaburi. Baada ya sala hiyo, na Mhashamu Baba Askofu Mkuu atabariki makaburi hayo, kisha ataingia kanisani kwa ajili ya kubariki kaburi la Mhashamu Askofu Renatus Butibubage. Baada ya hapo, tutaendelea na ratiba ambayo tumetangaziwa kwamba itakuwa ni kipindi cha chakula.
Waumini na waseminaristi wetu kwa kuona umuhimu wa kuwa hapa siku hii ya leo tunapowakumbuka mapadre wetu. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru mapadre ambao wametoka nchi jirani Kenya huko. Nawashukuru hasa kwa moyo wao wa ukarimu na upendo mkubwa, jinsi walivyoweza kumtunza padre. Wamemtunza kabla ya mahangaiko aliyokuwa nayo, lakini hata alipopata ajali wao ndo walikuwa wa kwanza kutoa huduma hiyo na hata kutujulisha. Padri Kapelano alikuwa anapiga simu kila mara na kututia moyo na wakati mwingine hata kutusaulisha kana kwamba huko mambo ni mazuri tu. Naona kwa kweli hakutaka tupaniki, kumbe tunamshukuru sana. Ni Padri Dastan nimesikia, na Padri Njoroge paroko. Basi tunawashukuru sana, karibuni sana. Bila shaka mapadri jioni mtaungana na padre ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo, kwa sababu sio kitu chepesi.
Kuguswa kwenye mgongo sio kitu chepesi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ameibua salama, ni mzima pamoja nasi na anaendelea na shughuli, hivyo amekuja kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tunapoadhimisha ibada hii kwa ajili ya kuwakumbuka marehemu wetu, nichukue nafasi hiyo pia kuwashukuru mapadre kwa kupanga kitu cha namna hiyo. Bila shaka ni kitu kizuri. Majuzi nafikiri mwaka jana au juzi mlipoanza, nilimwambia Padri Mkama walau hata tuwe na picha za mapadri wote tuwajue, hata wale ambao hatukuwahi kuwaona kwenye ofisi zenu huko, na pengine hatujui mna kitu gani huko, mnaweza mkawa na picha za hao, kwa sababu baadhi yao hatuzipati. Lakini hata hivyo pia hata historia zao, tuna mapadre wale wa misionari, hizo pengine ni rahisi kupata kwa sababu mapadre walikuwa wanaandika, kuna magazeti yao. Kwetu sisi wa wazalendo pia kwenye archive yetu inawezekana tutaangalia. Ni vizuri tukajua, akapatikana mtu hata akajitolea kuandika. Padri Mkama anafanya, lakini pamoja naye basi tuungane naye ili tufanye kitu cha namna hiyo. Tuna mapadri ambao ni miamba ya ni jamaa ya ajabu, ilifanya kazi ya ajabu katika jimbo hili. Walau hata tukiikumbuka kwa kusoma tu, hatukuiona, lakini simulizi zinaonyesha. Mapadri wa misionari tunajua mahangaiko aliyoyapata. Tuko hapa Nyegezi, nilikuwa nasoma mahali na penyewe hapakuwa pepesi kupapata. Padri mmoja anaitwa Lanke, sijui Langeman, sijui Langeman. Ni huyo huyo aliyeshughulikia hapa, ndio aliyeshughulikia hata Bugando kule. Unaona, miaka ya 20 na kitu hapa, lakini miaka 1890 na kitu kule Bugando, na kabla yake sio huyo tena, ni wengine kule Bukumbi. Unaona, na baadaye wakaanza kuhangaikia miito katika maeneo haya. Sehemu hii Bukoba na Uganda, sehemu hizo za Uganda kwenyewe ndipo ambako walipatikana vijana wa mwanzo kabisa kupelekwa seminari. Lakini katika mahangaiko hayo huku haikuwezekana kuwapata mapema. Walioanza kupelekwa huko kutoka Bukumbi na Sumve na Kagunguli wote waliacha. Wenzao kule Uganda 1913 wakapewa upadre. Tukalazimika kusubiri miaka 4 ndipo wakapatikana na huku Padri Angelo Mwirabule kutoka Kome na Celestini Kipanda kutoka Kagunguli kule Ukerewe mwaka 1917. Mwaka 21, bila shaka ni 21 kama sikukosei, Padri Mramba, Feliciani Mramba akawepo na Odilo. Hayo ni majina pia ya kujisomea, sijui ni Odilo nani sasa. Akawepo na Padri Shashi, Padri Renatus, sijui kaburi lake unalitunza huko Buhingo. Yeye alizikiwa Buhingo, hata mimi nilishaliona, lakini ulijengee vizuri kabisa. Padri Patrice huyo tulimuona wetu, baadhi wa mapadri wakubwa. Yeye alipadilishwa 1924 akiwa mzee kabisa wa miaka 98.
Hakuugua basi aligongwa baiskeli. Mzee, unaona? Wapo kina Padri Roki, wapo na wengine sasa ilikuwa ni miamba ya ajabu, kina Padri Luka Kwihuja, wakina Mashindike, kina Mkumbuka, unaona? Hawa wote hatunao, lakini tunahitaji walau kujua jua. Unapoona, unaposikia mwenzako alifanya hivi, ni wazi mazingira yao na yetu ni tofauti. Wao kwanza haikuwa rahisi hata kukubaliwa tu na ndugu jamaa na marafiki wawe mapadri. Pengine sisi kwetu imekuwa rahisi. Wengine walikuwa wanatoroka tu, unaona, wanatoroka wanaenda, hatimaye wanakuwa mapadri. Upadirisho Sumve pale wa kwanza kabisa walikuwepo mapadri sijui wane sijui watatu. Waumini wakawa wanasubiri hao wapewe upadri, labda watabadilika watakuwa wazungu. Walipopadilishwa alafu hawakubadilika kuwa wazungu, watu wakashangaa ni kitu gani wametushindwa hutu tujamaa, hatujawa tupadri, lakini ndo wakawa mapadri hao mpaka nyakati zetu. Unaona, wa kwanza huyo Angelo Mwirabule, leo wa mwisho ni nani? Igonzera, sio? Miaka yote hiyo mpaka tumempata na Igonzera. Na vijana wetu hawa na wao wanasubiri. Kumbe na washukuru na tuwaombee wenzetu, Mwenyezi Mungu awapokee huko mbinguni. Lakini pia nieleze kuwa mwaka kesho tumeshaelezwa ni mwaka wa jubilei kuu. Jubilei kuu huwa zinajitokeza kila baada ya miaka 25. Jubilei kuu zile za kawaida. Unaona? Lakini inaweza ikawepo jubilei kuu isiyo ya kawaida. Kama ambavyo majuzi tulifanya jubilei ya huruma ya Mungu. Sasa mwaka kesho ni jubilei kuu ambayo maelezo yake hutokea kila baada ya miaka 25. Mwaka huu, mwaka kesho 2025, mara ya mwisho 2000, nyuma yake 1975. 1975 kwa kumbukumbu, tukiwa wadogo, wapo wenzetu walienda Roma, mapadri wachache na waumini wachache. Sasa tunategemea na mwaka kesho basi wapatikane mapadri waende jubilei kuu kwenda kuhiji, na waumini walei pia tuwahamasishe ili waende. Kuwepo na mipango ambayo ni mizuri ya kufanya hivyo, lakini watakaoshindwa wahiji hapa hapa, tutawaeleza ni wapi. Lakini tukio la kufungua hiyo jubilei kiulimwengu litafanyika kule Roma. Baba Mtakatifu atafungua lango kuu la sijui kuu na lenyewe sasa la Mtakatifu Petro. Ndipo ndio jubilei hiyo inafunguliwa. Lakini na sisi majimboni tumeambiwa tarehe 29 mwezi wa 12 tunafungua hizo jubilei huku majimboni. Na sisi Tanzania tumeambiwa linapofanyika hilo tukio makanisa yote yawe yamefungwa kwenye jimbo. Maana yake mnaelewa bila shaka, mapadri wote muwepo, ndo maana yake. Lakini sasa kwa vile basi maelezo huwa yapo, basi asubuhi muendelee na ibada hizo, walau misa moja au sawa.
Misa walau moja huko, lakini alasiri tuwe Bugando. Tuwe Bugando tufanye hiyo ibada. Tutaelekezwa ni namna gani tutaifanya. Nimetumia nafasi hii kuwatangazia kwa sababu sidhani kama tutapita sehemu nyingine, na mvua zinakuja. Kama imekaribia basi tumalizie hapa hapa. Tunaweza tukabariki makaburi tukiwa hapa hapa. Bado basi mimi nawatakia hija njema na tuendelee kuwaombea wenzetu. Mwenyezi Mungu aweke huru. Labda tufanye hivi, kwenye maandamano, wanakwaya twendeni na waumini walei form 5 na 6, basi inatosha. Na mapadri, vijana wetu, watoto wetu wa form 1 mnaweza mkabaki mnaimba, sawa. Bwana